Taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kuachana na kocha wao Abdelhak Benchikha. Stori ambazo zimetembea kwenye mitandao ya kijamii, huku Simba Sports Club hawajazungumza chochote kuhusiana na taarifa hizo wala kusema lolote kuhusiana na taarifa ama kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kocha huyo wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha, stori zinaeleza kwamba wamefikiana makubaliano na klabu ya Simba. Kwa hiyo hivyo klabu ya Simba wataachana naye mwishoni mwa msimu huu. Sababu zinazosema kuachana na kwa kocha huyo Abdelhak Benchikha ni kutokufikia malengo ya klabu ya Simba ambayo amejiwekea kwenye msimu huu. Benchikha aliingia kwenye kikosi cha Simba ikiwa Simba wametoka kupoteza mchezo wa bao 5-1 mbele ya Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Simba wakaamua kumfukuza aliyekuwa kocha wao Robertinho Oliveira. Kwa hiyo nafasi yake akapewa Abdelhak Benchikha. Benchikha wakati anakabidhiwa timu ya Simba, timu ya Simba ilikuwa kwenye mashindano ya Champions League, lakini pia Simba walikuwa kwenye mashindano ya FA kwa maana CRDB Bank, lakini Simba walikuwa kwenye ligi kuu kwenye nafasi nzuri. Hivyo Simba walitamani makombe haya yote waweze kuyachukua na kufikia malengo yao. Malengo ya Simba kwenye Champions League ilikuwa ni kufika kwenye hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ambao wamepoteza kwa miaka miwili, lakini la tatu ni kuchukua kombe la FA ambalo pia wamelipoteza kwa miaka miwili. Lakini hayo yote sasa yamekuwa ni histori baada ya Simba kupoteza kila kitu kilichokuwa kwenye mikono yao. Simba wamepoteza FA baada ya kutolewa dhidi ya Mashujaa, lakini pia Simba wamepoteza Champions League baada ya kutolewa na National Al Ahly. Lakini pia kwenye ligi hali yao si nzuri, nafasi ya kuchukua ubingwa ni finyu kweli kweli. Kwa hiyo Simba kombe ambalo wamebaki nalo kwa hivi sasa ni kombe la Muungano ambalo yupo kwenye hatua ya fainali ambayo atacheza na Azam FC siku ya kesho. Simba Sports Club ambayo malengo yao yote msimu huu yamekuwa ni tofauti, huku kelele zikiwa ni nyingi kwa mashabiki kwenda kwa uongozi, kutamani uongozi uweze kufanywa mabadiliko ama uweze kutoa chochote kinachoendelea kwa hivi karibuni, lakini uongozi wa Simba umeendelea kusimama imara na kuto kuruhusu pressure na kelele zozote kuingia kwenda kuharibu mipango yao. Hivyo Simba Sports Club wako tayari kuachana na Abdelhak Benchikha, na ndio story ambazo zinaendelea. Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama lipo linakuja. Lakini pia mashabiki nguli wa Simba ama mashabiki influencer ambao wana nafasi kubwa sana kwenye klabu ya Simba kupitia peji zao za Instagram wameposti kwa kumtakia kila laheri Benchikha. Ukianzia kwa K Mziwanda ambaye ameposti kupitia akaunti yake ya K Mziwanda hashtag moja underscore moja, ameposti taarifa inayomuhusu Benchikha. Lakini pia Mzaramo wa Simba kupitia peji yake ya Instagram pia ameandika kwa kumtakia kheri Benchikha. Lakini pia Dr. Mohamed Khamis kupitia peji yake ya Instagram pia ameandika na kumtakia kheri Benchikha. Lakini Farhani, huyu ni mchambuzi pia kutoka Clouds, amezungumza kupitia peji yake ya Instagram. Lakini pia na mashabiki wengi wengi wamezungumza na kumtakia kila la kheri kocha Abdelhak Benchikha. Taarifa ama story ni kwa nini Benchikha wa Simba wamemwacha. Watu wengi wanashangaa kwa nini Simba ameweza kuachana na Abdelhak Benchikha, kwa nini Simba ameweza kuachana na Benchikha. Ni story ambazo zipo, lakini ukweli ni kwamba Simba rasmi wameshaachana na Benchikha kwenye msimu, mwishoni mwa msimu huu Simba watatafuta kocha mwingine, licha kuwa watu wanawatazama kama Simba ni sehemu ya klabu iliyofeli kuweza kumwachia Abdelhak Benchikha, lakini wao kama Simba wameona inatosha kwa hapa alipoafikisha Benchikha. Benchikha ameitoa Simba alipoitoa hadi hapa alipofika, amefeli kwenye mikono yake. Benchikha amepoteza ligi kwenye mikono yake, Benchikha amepoteza FA kwenye mikono yake, Benchikha amepoteza Champions League. Mikono ya Benchikha, kilichobaki sasa hivi ni kombe la Muungano katika fainali dhidi ya Azam FC. Hivyo wanahitaji washinde kombe hilo ili waweze kurudisha morali na hamasa kwa mashabiki wao. Je, Simba kumwacha Abdelhak Benchikha wako sawa ama wamekosea?
Taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kuachana na kocha wao Abdelhak Benchikha. Stori ambazo zimetembea kwenye mitandao ya kijamii, huku Simba Sports Club hawajazungumza chochote kuhusiana na taarifa hizo wala kusema lolote kuhusiana na taarifa ama kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kocha huyo wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha, stori zinaeleza kwamba wamefikiana makubaliano na klabu ya Simba. Kwa hiyo hivyo klabu ya Simba wataachana naye mwishoni mwa msimu huu. Sababu zinazosema kuachana na kwa kocha huyo Abdelhak Benchikha ni kutokufikia malengo ya klabu ya Simba ambayo amejiwekea kwenye msimu huu. Benchikha aliingia kwenye kikosi cha Simba ikiwa Simba wametoka kupoteza mchezo wa bao 5-1 mbele ya Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo Simba wakaamua kumfukuza aliyekuwa kocha wao Robertinho Oliveira. Kwa hiyo nafasi yake akapewa Abdelhak Benchikha. Benchikha wakati anakabidhiwa timu ya Simba, timu ya Simba ilikuwa kwenye mashindano ya Champions League, lakini pia Simba walikuwa kwenye mashindano ya FA kwa maana CRDB Bank, lakini Simba walikuwa kwenye ligi kuu kwenye nafasi nzuri. Hivyo Simba walitamani makombe haya yote waweze kuyachukua na kufikia malengo yao. Malengo ya Simba kwenye Champions League ilikuwa ni kufika kwenye hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ambao wamepoteza kwa miaka miwili, lakini la tatu ni kuchukua kombe la FA ambalo pia wamelipoteza kwa miaka miwili. Lakini hayo yote sasa yamekuwa ni histori baada ya Simba kupoteza kila kitu kilichokuwa kwenye mikono yao. Simba wamepoteza FA baada ya kutolewa dhidi ya Mashujaa, lakini pia Simba wamepoteza Champions League baada ya kutolewa na National Al Ahly. Lakini pia kwenye ligi hali yao si nzuri, nafasi ya kuchukua ubingwa ni finyu kweli kweli. Kwa hiyo Simba kombe ambalo wamebaki nalo kwa hivi sasa ni kombe la Muungano ambalo yupo kwenye hatua ya fainali ambayo atacheza na Azam FC siku ya kesho. Simba Sports Club ambayo malengo yao yote msimu huu yamekuwa ni tofauti, huku kelele zikiwa ni nyingi kwa mashabiki kwenda kwa uongozi, kutamani uongozi uweze kufanywa mabadiliko ama uweze kutoa chochote kinachoendelea kwa hivi karibuni, lakini uongozi wa Simba umeendelea kusimama imara na kuto kuruhusu pressure na kelele zozote kuingia kwenda kuharibu mipango yao. Hivyo Simba